Mimi kwa jina naitwa Philip Nelson Mdeme. Huwa anajishughulisha na shughuli za kukusanya karatasi chakavu pamoja na maboksi kuwapeleka viwandani kwa ajili ya matumizi ya kutengeneza bidhaa mpya za karatasi kama vile toilet paper na hizi karatasi kama hizi hapa. Huwa tunazisaga kwa sababu gani? Watu wengi wanaogopa dokumenti zao kusomeka mtaani, hawezi kukupa dokumenti hizo kuzipeleka viwandani. Kwa hiyo huwa tunazisaga kwenye mashine hii. Baada ya kuzisaga, tunatumia sanduku letu hili hapa kwa ajili ya kuzifunga. Tukishafunga hivi inakuwa robota kama hii ni product tunapeleka viwandani. Ikishafika viwandani inatengeneza vitu kama hivi, toilet paper na tissue kama hizi hapa. Na baada hapo kuna boxi aina ya hiyo ni brown paper. Kwa brown paper inatengeneza vitu kama hiyo craft paper, karatasi kama hizi, cover za daftari na nini. Kwa hiyo viwanda vyote vilivyoko Tanzania sisi huwa ni maagent. Mpaka leo na miaka 10. Nilianza mwaka 2008 mpaka leo ni miaka 10. Na maana kutengeneza mashine hii ni baada ya kufika kwenye maofisi wanakataa kukupa dokumenti zao kwa hazitakuwa sehemu salama. Kwa hiyo sasa wengine wanazoea kuzichoma. Sisi hatutaki wazichome, tunachukua mashine hii mpaka sehemu husika, tunasaga hizo karatasi. Baada ya kuzisaga tunafanya inakuwa raw material sasa kwa ajili ya bidhaa mpya za viwandani. Na vile vile maeneo kama ya Kariakoo, Dampo, sehemu zote tuna vijana wanakusanya, jioni tunapita na gari, tunasomba kupeleka site kwetu kwa ajili ya kupeleka viwandani. Na zoezi hili sio watu wachache hivi, wako kama watu 40 30. Shughuli zao ndio hizi. Angalau tuwalipa kodi wazuri. Sasa hivi tuko kiwango cha vati, tunatoa risiti. Kwa hiyo ila tu mambo magumu yanayotutatiza ni maeneo ya kufanyia kazi. Katikati ya mji ni shida, kwa hiyo inabidi mazingira ya usiku wale waliokusanya ndio tunawapitia ili kuchukua hizo zilizoonekana. Bidhaa inayotengeneza sana sana ni cover zote za daftari Tanzania zinatengenezwa hapa hapa nchini, na mali ghafi wanaozitengeneza kwenye viwanda vyote wanategemea sisi hapa hapa Tanzania. Mfano kwa Tanzania nzima viwanda vingi ambavyo nina uhakika navyo kwa siku, mfano kama Tanpack Tissue inasaga tani kuanzia 20 za waste paper. Kiwanda cha China Paper kinasaga tani 10 kwa siku. Na Round Pink kilichoko Mkuranga kinasaga tani 6 kwa siku. Kwa hiyo kwa jumla viwanda vyote vilivyoko Tanzania material tunao hapa ina maana ni tani 36 kwa siku moja. Kwa hiyo ina maana baadhi zinatoka katika viwanda vya box, lakini nyingi zinatoka mtaani. Asilimia kubwa ni hizi zinazotoka katika sehemu ambayo sio rasmi. Baada ya hapo kwa hata raw material hawaagizi nje ya nchi, viwanda vyote na vina wafanyakazi, lakini sana sana zinatutegemea sisi na nguvu kazi yetu ambao shughuli zetu ndio hizi. Na tumejiajiri, watu wanapata ajira, tunapata fedha pia za kujikimu sisi na watoto wetu na familia zetu. Nimejirejista za kwangu na nimejirejista BRELA, TRA, nalipa kodi na FD mashine. Kwa hiyo na mimi ofisi yangu iko Buyuni Chanika block wa 19. Lakini shughuli nyingi tunazifanyia katikati ya mji ambapo hizi za kukusanya karatasi chakavu. Na jina langu naitwa Philip Nelson Mdeme. Philip Nelson Mdeme. Ila kampuni yangu inaitwa Philip Nelson Investment. Na hivi ndio jinsi tunavyoharibu karatasi chakavu ili zisiweze kuonekana katika viwanda, mtaani na sehemu tofauti.
Haya makaratasi kwa ajili ya shughuli gani?
Haya ni kwa ajili ya kutengenezea toilet paper, tissue, ndio shughuli zake. Na viwanda vyote na ukisikia cover yote ya daftari unaoziona kwa mashule yote Tanzania ni baada ya maboksi kama yale yakishafikishwa kiwandani ndio natoa product hii.